Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umefika, mwezi wa Ramadhani unakuja. Kuna mambo ambayo si mazuri, kuna jambo ambalo si zuri, ambalo ni jambo endelevu. Lipo toka zamani, lipo toka karne, lakini halizungumzii wala halisemi, lisemwe. Najua kuna muda jambo liko linasemwa semwa sana, linakuwa linamkera mtu fulani, kwa hiyo hafanyi kile kitu. Jambo lenyewe ni kuwa kuna watu ambao wanasimama katika vituo vya watoto yatima, kuna watu wanalea watoto yatima, kuna watu wanasimama katika madrasa, yani wao ni mamudiri au walimu wakuu wanalea, yani in short zile sehemu ambazo zina mahitaji maalum. Sasa watu wengi, matajiri wengi hutumia fursa ya mwezi wa Ramadhani kuwa wawasaidia watu ambao wanalelewa au ambao wapo katika sehemu fulani ambao wana mahitaji. Wao wanazitoa sadaka zao. Nyinyi ambao mnazipokea hizo sadaka kama viongozi, zifikisheni kwa wahusika. Umeletewa mbuzi, wachinje mbuzi, wapikwe watu wale. Usihifadhi mbuzi ukafuga, sio mali yako. Unajichochelea kuni ambazo hutopona, yani hutopona. Hiyo yani huko ni kuingilia biashara ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu amekuwa, yani mja ameamua kufanya biashara na Mola wake ya kuwa nitoe nilipwe. Wewe unapokea, unazuia, haifiki kule ambako wale watu watasema alhamdulillah, watasema shukrani fulani au tunashukuru, haifiki. Sio kitu kizuri. Umepewa mchele kwenye Ramadhani, wapikie watu wale. Umepewa futari, wagawie watu wapate. Usiweke ndani wala usiziweke katika matumizi ya familia binafsi. Hizo zimeletwa kwa ajili ya watu wasaidiwe, zifike ili wamwombee dua yule alotoa. Tunawavunja moyo hawa matajiri kwa sababu wanazipata hizo taarifa kuwa mlichokileta kime.